Ni kuwapongeza, lakini pia na kumpongeza mchezaji mwenyewe kuja kucheza timu kubwa, kuja kuandika historia kwenye timu kubwa. Leo hii hata wewe ikitokea unapata ajira kwenye kituo fulani kikubwa, hata kama usipopewa presenter, lakini utakuwa umeandika historia. Mimi ninachoamini ni mchezaji mzuri. Mimi ninachoamini ni mchezaji ambaye ameletwa kimkakati, lakini sio mchezaji wa kuja kumweka benchi Patrick Israel Mwenda.
Lakini ni mchezaji ambaye alikuwa anafanya vizuri Singida,
Sio mchezaji wa kuja kumweka benchi Dickson Job. Sio mchezaji wa kuja kumweka benchi Ibrahim Bacca. Tuwe wa kweli kabisa.
Frank Assinki.
Tuwe wa kweli. Kuivunja ngome ya Yanga nyuma ni kuriski maisha yako mwenyewe.
Kuivunja
ngome ya Yanga nyuma ni kuriski maisha yako.
Acha bwana, usiseme hivyo.
Na ndio maana moja eneo ambalo kwenye Yanga alipigiwi kelele, safu ya ulinzi.
Wameiongezea nguvu Frank Assinki,
mchezaji wa akiba huyo.
Kwa namna ambavyo ulimtizama, unahisi anaweza kuisaidia klabu ya Yanga?
Ataweza panapohitajika, lakini unapaswa kuelewa wachezaji wote wanaokuja kwenye eneo la nyuma wanakuja kama wachezaji wa akiba
kwenye eneo la nyuma,
wanakuja kama wachezaji wa akiba. Ni uongo na ni dhambi kumwambia Patrick Israel Mwenda toka kwenye timu, kumwambia Dickson Job toka kwenye timu, kumwambia Ibrahim Bacca toka kwenye timu, ingia Assinki.
Humwamini, huna
Kwangu mimi ano nawaamini zaidi wale waliokuwepo, kwa sababu wameshatupa kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji misimu kadhaa.
kuliko Sasa Bwana Dosa, leo ni siku kubwa kwa sisi wa Tanzania na umeshikilia jezi hapo timu ya